Msanii wa Bongo Flava Tanzania Jux amepiga hatua kubwa sana kwa kutangaza rasmi kuanza mchakato wa ujenzi wa kiwanda chake cha nguo kitakachojulikana kama African Boy nchini Tanzania. Tangazo hili limelenga kuonesha mafanikio ya brandi yake na kuhamasisha vijana wa Kitanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Jux alishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na mkurugenzi wa mamlaka ya uwekezaji Tanzania TIC Bwana Gilead Teri. Alisema msaada wao umechangia pakubwa katika kufanikisha ndoto hii ya kuanzisha kiwanda kikubwa cha nguo. Kuanzishwa kwa kiwanda hiki kimeonekana kama hatua kubwa ya kukuza uchumi wa ndani na kutoa ajira kwa vijana. Pia inawezekana kupunguza utegemezi wa nguo zinazoingizwa kutoka nje ya nchi. Kwa hatua hii ya Jux ni msisitizo kuwa hii ni hatua ya kuthibitisha kuwa vijana wa Kitanzania wanaweza kuwekeza na kujenga nchi yao. Amemalizia kwa kusema kuwa huu ni mwanzo. Anasema huu ni mwanzo tu wa kitu kikubwa zaidi, akionesha matumaini ya ukuaji. Tumeona ni namna gani ambavyo ameweza kutembelea katika kiwanda, katika viwanda na kuangalia namna gani ambavyo anaweza kutimiza ndoto yake hasa ya kutengeneza kiwanda kikubwa cha nguo. Na African Brand imekuwepo tangu miaka 12 iliyopita kama ambavyo alivyoeleza, na ilikuwa iko inafanya kazi nje ya nchi, lakini ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuileta African Boy Brand ndani ya mipaka ya Tanzania, na imewezekana, na yuko katika mchakato wa kuhakikisha kwamba kiwanda kinatengenezwa sasa. Hii ni kama green light kwa vijana wengine wa Kitanzania kuweza kuwekeza zaidi katika masuala mazima ya viwanda. Ananikumbusha sana enzi za Magufuli, Tanzania viwanda na ujenzi wa viwanda vinatengenezwa na Watanzania wenyewe. Sisi wenyewe ndio wa kutengeneza viwanda na wala hatutegemei labda watu wengine kutoka nje waje kutengeneza viwanda. So shout out to African Boy, shout out to Jux. Lakini kubwa zaidi jamani ni comments jamani, comments ambazo zimeweza kuwa commented katika hii video ambayo Jux ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wa Nigeria wengi sana wameweza kucomment katika hii video akitoa congratulations, hongera, hongera, hongera shemeji, hongera. Hii inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo Jux amewin mioyo ya Wanigeria. Wanigeria wengi wanampenda sana na wanamtambua kwamba ni shemeji yao. So twende moja kwa moja kwenye comments tuone hizo comments za Wanigeria ambao wameweza kucomment katika hii video ya Jux kwa kumtakia kila laheri na hongera zake kwa kuweza kuanzisha hiyo African Boy Brand na hatua yake kubwa ya kuanza kutengeneza kiwanda chake. Comment ya kwanza ni kutoka kwa Vava Cosmetics Beauty, congratulations in law. This is a big move. Bana, huyu ni Mnigeria jamani. Mnigeria wa kwanza huyo akimsifia shemeji kwa big move. Lakini huyu anaitwa Hawa Musa anasema Mwenyezi Mungu mkubwa, tunasema alhamdulillah, hongera kaka yangu, Mungu azidi kukufungulia milango ya baraka, iwe ni brandi kubwa Afrika na dunia kwa ujumla. So na huyu mwingine anaitwa T Mama anasema keep winning our in-law, huku akiweka makopa kopa pale na nini. Lakini huyu ndo ana Niger Ford anasema congratulations, anasema huyu ndo anasema Ceci Dapo anasema the real man doing the real things, may heavenly enlarge you beyond human comprehensions. I tap the nini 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 nini, Viingereza vingi. Lakini huyu anaitwa Olu Inukan kuku apini. Jamani, mambo ya Kinigeria huyu kaandika kabisa Kiigbo sijui hichi kinini. Lakini nyingi sana ni congratulations, congratulations our in-law. Lakini huyu anaitwa Omulija sijui nini, Priscy's husband is sexy to sexy or wa Nigeria wengi wameweza kucomment bana, big congratulations. Lakini huyu mwingine anasema our in-law is doing great things na nini. So ushemeji kumsifia sifia shemeji kumekuwa kwingi sana katika hii hapa post. Wa Nigeria wameweza kucomment. So hii inaonyesha kwa namna gani ambavyo Jux ametengeneza kitu gani, ametengeneza brand yake namna gani huko Nigeria, na watu wamependa sana hii couple yao. This is an international couple na watu wameadore kwa kikubwa zaidi. Yes, our correct in-law, heartily congratulations. So kama mnavyoona hapo jamani, hizo comment ndo nyingi sana za congratulations kutoka kwa ndugu zetu wa Nigeria, maana sasa hivi ni ndugu zetu. Mimi naitwa Mswahilina bana, nimekudondoshea hii hapa na wewe unaweza kudrop comment yako hapa kuhusiana na issue ambayo inaendelea, the way ambavyo Jux ameweza kujitahidi na kufikia hapo. Tumpe kongole zake, anastahili kabisa. Hii ni AfroMedia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.